Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Hii ni Data Sports. Hakika no blah blah. Niko naye hapa brother Geoffrey Mwamnyanyi. Karibu usikilize mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yanasema mengi kweli kweli juu ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tutakwenda kutazama klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mbio za ubingwa, shughuli iko vipi? Lakini kubwa zaidi bwana, kuahirishwa kwa mchezo wao dhidi ya KMC, mchezo ambao ulitakiwa upigwe tarehe 5 na sasa unakwenda mbele mpaka siku ya tarehe 6, yani Jumatano. Ni mchezo ambao utakwenda kubadilisha chochote baada ya ratiba kubadilika, lakini utakwenda pia kusikia mipango ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Mambo yako vipi Mwalimu Fadlu, namna gani ambavyo amejidhatiti kubeba ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu? Mambo ni mengi kweli kweli, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi yanayopewa nguvu kubwa na Bati Quality. Ni kampuni bora Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki kabisa.
Uzima upo? Ndio.
Naam.
Bana, kubwa zaidi kabla tujatazama mipango ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mbio za ubingwa baada ya dabi ile ya Dar es Salaam Yanga na Azam kutamatika, Simba sasa nini wafanye? Kabla tujagusa huko, tutazame mchezo wao dhidi ya KMC umeahirishwa, unasogezwa mpaka siku ya Jumatano, ulitakiwa uchezwe Jumanne. Kuna mabadiliko yoyote ambayo tutarajia kuyaona labda ya kiuchezaji baada ya ratiba hii kubadilishwa, hasa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu maandalizi huenda ilikuwa ni siku ya Jumanne alafu imesogezwa mpaka Jumatano.
Ukizungumzia mabadiliko ya kiuchezaji, sasa sijajua unazungumza kwa maana ya nishati au kwa maana ya tactics.
Kimbinu labda kuna mambo yatabadilika.
Hapana, sidhani kama kuna mambo yote yatabadilika. Unajua mwalimu anatengeneza plani ya mchezo kila baada ya mchezo kwa sababu ya kufanya assessment ya kikosi chake.
Yes. Ndio.
Hauwezi ukatengeneza plani ya mchezo wa KMC wakati labda mchezo ulikuwa ni mmoja ya mchezo uliokuwa mbele yake labda ulikuwa mchezo wa Mashujaa.
Okay.
Ukifanya hivyo utakuwa ni mwalimu wa ajabu kidogo. Unaweza kuwa una hypothesize, unajaribu kutengeneza dhana ya itakavyoweza kuwa au itakavyokuwa, lakini kuitengeneza plani moja kwa moja ni ngumu, kwa sababu kila mchezo unapomalizika unakutengenezea picha mpya ya maandalizi ya mchezo unaofuata.
Yes. Ndio.
Inawezekana katika mchezo naocheza labda leo nikapata wachezaji wakapata majeraha. Kwa hiyo kama nilitengeneza plani ya mchezo unaokuja kupitia wachezaji naocheza nao leo, alafu wachezaji hao wakapata majeraha, maana yake plani yangu inakuwa imekufa automatically.
Yes.
Sasa ndio imekufa kifo cha kawaida kabisa. Kwa hiyo mwalimu yeyote yule ambaye anayekaa kwenye benchi la ufundi muda mwingi huwa anatengeneza plani ya mchezo kwa kadiri ambavyo mchezo unakuja mbele yake.
Okay.
Hawezi akawa na plani za michezo miwili mitatu kwa uhakika wa 100%. Hapana.
Okay.
Unaweza kutengeneza kufanya reserving ya nishati kwa kadiri ambavyo unaona wachezaji wako wako fiti au hawako fiti.
Yes.
Yaani kwa mfano unaona Yanga waliwatumia baadhi ya wachezaji kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars.
Yeah.
Nickson Kibabage pamoja na bwana mdogo Dennis Nkane. Lakini ilipokuja kwenye mechi dhidi ya Azam FC wakaweka full mkoko. Hata Baka ambaye alipumzika, ambaye sivyo bahati alipata kadi nyekundu, naye alicheza dakika chache, baadaye mechi na Azam akafanyaje? Akaanza. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kwamba tunatumia nishati kwa kiwango hiki kwa sababu tunaamini kuna mchezo mwingine ambao unahitaji nishati zaidi.
Akaanza, okay.
Tukiangalia tukaona hawa tunaweza kuwamudu, tunahifadhi rasilimali watu kwa ajili ya mchezo unaokuja mgumu.
Unaokuja, okay.
Hiyo imetokea hata kwenye michezo kwa mfano ya EPL huko, mtu anaenda kwenye mchezo labda wa Carabao, anaona aanzishe kikosi ambacho sio regular starter, alafu anakuja kwenye mchezo wa ligi kuu anakuja anaweka full booster. Ni namna ya kutunza tu nishati kwenye timu yako ili upate ushindani na matokeo kwenye kila mashindano ambayo unashiriki.
Yeah.
So kwa Simba, kwa sababu walicheza na Mashujaa, hazijazidi siku 6 wala 7.
Yes.
Tafsiri yake ni kwamba haziwezi kuharibu match fitness.
Na mpango wa kiuchezaji nafikiri alionao Fadlu juu ya KMC hauwezi ukabadilishwa kwa sababu imesogezwa siku moja mbele, hapana. Nafikiri au siku mbili mbele, hapana.
Ndio.
Nafikiri ni plani ambayo itabakia vile vile, ni kwa sababu si kwamba mchezo umechezwa alafu ukakatishwa alafu kesho atakuja kumalizia, hapana. Hiyo ndio unaweza kuja na strategy nyingine na kucheza, lakini kwa kuwa mchezo haujachezwa, najua KMC watakuwa wanajiandaa kivyao na Simba pia wanajiandaa kivyao.
Yes. Kiufundi na kiujumla, ukitazama mchezo husika na tukio kama hilo la kubadilishwa labda kwa ratiba, mchezo kusogezwa mbele, hakuna jambo lolote lile litakalobadilika kuanzia kwenye saikolojia labda ya wachezaji, namna ambavyo watu wameweka maandalizi na vitu vyote, hakuna chochote kinachobadilika, utabaki kuwa vizuri na kila kitu kinakuwa poa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Nafahamu pia wewe ni mwalimu wa mpira wa miguu, lakini pia ulishacheza mpira wa miguu.
Kinachotokea tu ni muda mzuri wa maandalizi unaongezeka, na muda unapoongezeka, unajua kuna mambo mawili yanatokea.
Okay.
Kama technical bench wako sawa sawa, maana yake wataendelea kuwafanya wachezaji wawe bora zaidi kwenye saikolojia.
Yes.
Lakini kama technical bench hawana watu wa kuwasaidia wachezaji, wanaweza kutoa wanatengeneza tension zaidi kuelekea mchezo, na sasa tension inakuja kwa ukubwa kama mchezo pia ni mkubwa.
Ndio.
Sasa ukiangalia kwa mfano mchezo wa Simba na KMC, Simba wanatumia uwanja wa KMC kama uwanja wao nyumbani, na KMC pale nyumbani kwao, wao ndio wamejenga ule uwanja.
Yeah.
Tafsiri yake itakuwa ni tension ya eneo, yaani nani ambaye atakuwa anajihisi mwenyeji zaidi kuliko mwingine. Hiyo ndio tension, lakini kwa maana ya kusema tactical kubadilisha mbinu kwa sababu labda ya kuahirisha mchezo, hapana. Ni masuala ambayo yanajikita zaidi kwenye mazingira kuliko kwenye ufundi. Masuala ya kiufundi yanabakia yako vile vile. Yaani leo kwa mfano huwezi kusema labda KMC wana mlinzi yule Lanso ambaye alikuwa timu ya taifa.
Yes.
Jana tumetolewa na Sudan. Inawezekana wakawa wao sasa wamepata faida labda hata ya kutaka kumtumia Lanso kwa sababu watarudi kwenye kikosi, kwa kuwa timu ingecheza labda kesho au kesho kutwa angekuwa bado kwenye fatigue kubwa.
Yes.
Kwa hiyo unaposogeza mchezo labda Jumatano, tafsiri yake ni kwamba huyu mchezaji ambaye kacheza anaweza wakamfikiria labda akacheza kama hawaoni kama kuna athari, kama wana mahitaji makubwa sana.
Ndio.
Lakini kama hawana mahitaji makubwa sana waliopo wanaweza kucheza vizuri, sidhani kama wanaweza kusumbuliwa na jambo lolote. Huu ni mchezo wa ligi, mchezo ambao unahitaji alama tatu, si mchezo ambao utakuwa ni knockout stage kwamba ukipigwa unaondoka, hapana.
Yeah.
Lakini kwenye mazingira tu ndio tension kubwa nafikiri itakuwepo, kwa sababu uwanja wa KMC ndio uwanja wa nyumbani wa Simba.
Wa Simba. Sawa, hivyo ndivyo ambavyo Geoffrey Mwamnyanyi anajaribu kutueleza namna ambavyo klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba na KMC wanakwenda kumenyana. Hakuna chochote kinachobadilika kwenye kucheza na maandalizi kwa maana timu zote sasa zitapata muda mzuri wa kuendelea kujiandaa vizuri zaidi kuelekea kwenye huo mchezo. Huo ndio ushauri wake na mtazamo wake my brother Geoffrey Mwamnyanyi. Amezungumza mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, sasa tuingie kwenyewe kuitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwalimu Fadlu. Vipi harakati za ubingwa msimu huu baada ya Young Africans kupata kipigo chembamba cha bao 1-0 kutoka kwa Azam FC wana lambalamba woka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi. Tuitazame sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mbio za ubingwa, bado mapema sana, lakini Simba ilipata sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Kulikuwa na gepu la alama 5. Watu wengi walikuwa wanazungumza na kuona labda Simba imejiondoa kama sio kujingatua kwenye zile harakati za kuwania ubingwa msimu huu. Kipigo cha Young Africans labda kinaleta morali gani kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na nini hasa wafanye chini ya mwalimu Fadlu kuhakikisha kwamba wanapata morali, nguvu na uwezo wa kulibeba taji hili msimu huu?
Ligi kuu Cisco si ya kutabiri kwa haraka.
Yes.
Kama kuna watu walikuwa wanafikiria kwamba labda Simba ameshaondoka kwenye mbio za ubingwa au Yanga ameshaondoka kwenye mbio za ubingwa au Azam ameshaondoka kwenye mbio za ubingwa au hata Singida ameanza vizuri ameondoka kwenye mbio za ubingwa, watakuwa labda wanaukosea heshima mpira wa miguu.
Ndio. Yes. Mpira wa miguu. Yeah.
Ligi ni marathon ambazo kuna wakati mtu anaweza akachanganya mapema, kuna wakati mtu anaweza akachanganya baadaye, kuna mtu akaja akachanganya mwishoni.
Yeah.
Nakupa mfano, kuna msimu Tanzania Prisons, nafikiri msimu mwaka juzi, walianza ligi vibaya sana na wakawa wanaonekana wanaenda kushuka daraja, Lakini mechi 8 za mwisho Tanzania Prisons aliwafumua watu kama ana akili nzuri.
Daraja. Yes.
Nakumbuka ndio msimu ambao alienda kuvunja mwiko wa Geita Gold ambayo walishuka daraja walipokuwa wanacheza pale uwanja wa shule ya sekondari ya Nyankumbu.
Daraja.
Wao ndo walienda wakawafunga Geita Gold kwa mara ya kwanza. Hakuna timu yoyote ligi kuu ambayo iliwahi kumfunga Geita Gold kwenye ule uwanja tangu ilipokuwa imepanda ligi kuu.
Geita. Ndio.
Na walifanya vizuri mfululizo karibia michezo 8. Nakumbuka alikuwa nafikiri na mwalimu kwa ni Fred Felix kama kumbukumbu zangu sasa, au Felix alikuja akawachukua baadaye.
Ndio.
Lakini kwa namna yote no, Felix alikuwa kabla bado alikuwa bado hajawachukua.
Okay.
Baada ya kutoka Geita Gold ndio Fred Felix Minziro akaja akaichukua timu kule Mbeya.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema ligi kwamba mechi za kwanza hata tu mzunguko wa kwanza, nusu ya kwanza ya ligi mechi 15 hazijakamilika, mtu akaanza kupredict kwamba akatabiri kwamba huyu ametoka kwenye mbio za ubingwa, huyu lazima tumwangalie kama shabiki tu wa mpira wa miguu na wala sio mwanamichezo.
Yeah. Ndio.
Kama wewe unaufuatilia mpira na umecheza mpira unaweza ukaelewa ligi ni kitu gani. Unasema mbio ni namna unavyomaliza, sio mara nyingine unavyoanza.
Yes.
Inawezekana pia ukaanza vizuri, ukaanza kutimua, ukawacha watu mbali, ukawapa ugumu hao wengine kuja kumaliza kwa usahihi kwa sababu wewe umeshapiga hatua kubwa.
Yes.
Lakini inategemeana unachanga karata zako vipi mwanzo, katikati na mwishoni, ndio kunakufanya ujue unamalizaje ligi.
Yes.
Sasa ukiitazama ligi hata kwa msimamo wake utamuona anayeongoza ni Young Africans. Ana alama 24.
Ndio.
Anafuata Singida alama 23.
Singida 23.
Anafuata Simba 22. Ukija kumwangalia chini yake hapo Azam 21. Wanatofautiana tu michezo. Simba na Yanga ndo wamecheza michezo 9-9.
9-9.
Lakini wengine wamecheza michezo 10-10. Nafikiri timu ambazo zimecheza michezo mingi kwenye ligi ni Coastal Union pamoja na Ken Gold ambao wao wamecheza michezo 11 11.
Yes.
Na Ken Gold ndio yuko huko chini anaburuza mkia.
Mkia. Ndio.
Lakini ukienda pia kwenye takwimu hata za magoli, ukiachilia mbali Fountain Gate, Simba ndio timu ya pili kufunga magoli mengi. Fountain Gate wamefunga magoli 19 mpaka sasa tunavyozungumza.
Yes.
Simba wakifunga magoli 17. Ukichukua hiyo picha peke yake na kuonyesha kwamba unawezaje kuwaondoa Simba kwenye mbio za ubingwa kirahisi.
Kwenye mbio za ubingwa.
Wameruhusu magoli 3, maana yake unazungumza aggregate ya magoli 14.
Yes.
Wakati Young Africans kafunga magoli 13 karuhusu goli 1 na dhidi ya Azam FC ana aggregate ya 12.
Yeah.
So ukienda kwenye alama utaona Yanga ndio timu ambayo imekusanya alama nyingi kwenye michezo ambayo imecheza, wakifuatiwa na Singida, ingawa Singida sasa yanazidi mchezo mmoja kwa Simba na Yanga.
Mmoja.
So kama Simba atashinda, maana yake anakwenda kukaa juu ya Singida.
Yes. Ya Singida ndio.
Sasa imagine unazungumza kumtoa Simba ambaye alama zake na takwimu za magoli pamoja na mchezo aliocheza yuko namna hiyo, unawezaje kumuondoa kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa?
Yes.
Kwa hiyo picha ya ujumla cha mtu ambaye anataka kumuondoa Simba kwenye ubingwa, nafikiri anapaswa kuanza kujifunza mpira tena, ligi bado sana. Simba bado hajawa bingwa na wala Simba hawezi kumuondoa kwenye ubingwa kwa sababu namba zinaonyesha yupo kwenye mwenendo mzuri sana. Na sasa hivi baada ya Yanga kuangusha alama 3 kwenye gepo waliokuwa nalo na alama 5, maana zimebakia alama hizi 2.
Yes. Mbili.
Tafsiri yake hata kila mmoja hapa sasa akipata matokeo ya ushindi kwenye timu nyingine nje ya wao, alafu mchezo unaofuata, mchezo wao kwa wao wa duru ya pili wakikutana, atakayeshinda atamzidi mwenzie kwa alama hii, kwa alama 1.
Yes. Mmoja.
So huwezi kumuondoa kwenye mbio za ubingwa.
Okay.
Naam.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo brother Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza mengi na mazuri akiwa anapewa nguvu kubwa na Tan Nice. Ni kampuni bora Kitanzania inayozalisha na kusambaza portable nzuri na za kisasa. Lakini nikuambie tu ya kwamba ofisi zinapatikana maeneo ya Mabibo Hostel, fika kiwandani ili uweze kuchagua bidhaa bora kwa ajili ya biashara yako. Koto la kutosha, biashara nzuri isiyokuwa na kifani. Lakini taarifa njema pia wacha nikuambie kupitia D360 una kazi yako nzuri unataka ing'ae video pamoja na picha, basi wasiliana nao ili uweze kupata kitu kizuri. Mimi naitwa Nicholas John, brother Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza mengi na mazuri kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna ambavyo wanaweza pia kupigania ubingwa wa msimu huu. Na wewe unaweza pia ukadrop comment yako hapo chini, lakini usisahau pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Nyuma ya kamera yuko Brown James Ngosha. Kwa heri.